Ni kweli ama si kweli? Leo basi mimi niliwaeleza ya kwamba hii barabara tutajenga. Leo mimi nimeanzisha hii barabara kule Rironi, kule karibu Nairobi. Na hii barabara sasa tumejenga ama tutajenga kutoka kule Rironi mpaka ifike pale Mau Summit. Kilomita 220. Na kutoka Nairobi, nyinyi mnanielewa? Kutoka Nairobi mpaka Naivasha tutaweka leni 4 barabara ya juu, alafu tutaweka leni 4 barabara ya chini ya Mai Mahiu. Iwe yote barabara leni 8 kutoka Nairobi mpaka Naivasha. Nyinyi mnanielewa? Alafu kutoka Naivasha, si mnajua hapo Naivasha na Gilgil ndio uwanga na matatizo mengi. Kutoka Naivasha mpaka hapa Nakuru, sisi tutajengea nyinyi barabara ya leni 6. Nyinyi mnanielewa? Alafu hii ingine sasa kutoka Nakuru hapo tutaweka viaduct. Wale watu ambao wanapita Nakuru watapita barabara ya gorofa. Wale wengine watapita barabara ya kwenda chini. Kwani iko makosa tukijenga barabara ya gorofa? Kwani iko makosa? Tuendelee ama tuendelee? Alafu hapa tutaweka sasa leni 4 kutoka hapo mpaka ifike pale Mau Summit. Nyinyi mnanielewa? Na leo vile vile tunatangaza tena kandarasi ya feasibility study, kwa sababu hatutaki hiyo barabara ikwame hapo Mau Summit. Kutoka Mau Summit kufikia mwisho wa next year tunakuja kusukuma kutoka hapo leni 4 ingine iende Kericho, iende Kisumu, iende Malaba. Tuweke leni ingine kutoka hapo Mau Summit iende Eldoret, iende Bungoma, iende Malaba. Nyinyi mnanielewa? Hii barabara ni ya muhimu sana. Itatusaidia kuendesha biashara, itatusaidia kuzalisha uchumi. Nyinyi mnajua hii barabara inaunganisha Kenya na Uganda kushoto, mbele na nyuma. Hii barabara tunamaliza ndani ya mwaka moja na nusu. Nakuru hoye! Nakuru hoye! Si ndio bwana? Hii kazi ya Kenya imechelewa siku mingi. Na ndio nimesema hii barabara tutaweka contractors wawili na tutaanza kujenga kwa sehemu 5. Kuna contractor mmoja anaanzia kule Rironi, kuna mwingine ako katikati, kuna mwingine atakuwa Naivasha, kuna mwingine atakuwa Gilgil, kuna mwingine atakuwa Nakuru, mwingine atakuja kuanzisha hapo Mau Summit. Itembee namna hii. Ndio tumalize hii barabara in the shortest time possible, kwa sababu imechelewa miaka nyingi. Nyinyi mnanielewa jameni? Mnanielewa? Na nimesema hiyo barabara tunataka tuikamilishe kwa sababu mnajua mimi nimeamua ile Madaraka Day tarehe 1 mwezi wa 6 2027 tunafanya Madaraka Day hapa Nakuru Afraha Stadium. Ndio, tunaelewana bwana? Na nimesema hii barabara ikamilike, mimi nitatumia kutoka Nairobi ikiwa imekamilika, tukiwa tumefungua. Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mimi nilikuwa Nakuru juzi, karibu mwezi mmoja imepita. Na mimi niliwaeleza watu wa Nakuru, mimi najua hapa Nakuru bado tuko na wananchi wengi hawana stima makwao. Na ndio sababu hiyo tumeweka pesa bilioni 2.4 ya watu wa Nakuru tuunganishe manyumba 20,000 mpya ya Nakuru County kwa huduma ya stima. Na nimekubaliana na kila mbunge, nimekubaliana na gavana wenu na seneta wenu, nimekubaliana na mama county ya kwamba wao ndio watatuonyesha mahali gani bado kuna giza, mahali gani bado haijafikiwa na stima, kijiji gani, sehemu gani, Ndio tufikishe stima huko, tuondoe giza, tuweke mwangaza, ndio shetani ahame. Ama mnasemaje? Kwani nyinyi hamjui shetani anapenda mahali iko giza? Si tuweke mwangaza, tuweke mataa, tufukuze giza, ndio shetani awaje kutusumbua. Ama mnasemaje watu wa Nakuru? Ni hivyo ama sivyo? Vile vile mimi nilikuwa Nakuru juzi, mimi nikawatangazia, na nikisimama hapa saa hizi tuko na contractor kwa stadium yenu ya Afraha. Nimesema hiyo stadium ijengwe, iwekwe katika hali ya stadium ya kimataifa. Pale tumeweka milioni 500 to elevate stadium ya Nakuru. Hapa Olenguruone tunajenga stadium ingine hapo Olenguruone, kwa sababu hii Nakuru iko na wana michezo wengi, na hii Nakuru ni kaunti kubwa, na Nakuru pia ni city mojawapo ya taifa letu la Kenya. Tumeelewana jameni? Na mimi vile vile nimekubaliana na huyu mama Susan Kihika. Nimemwambia hospitali ya Nakuru hapo tunataka hiyo hospitali iwe level 6. Na sababu hiyo nitamsaidia kuweka pesa pale, tuweke equipment, tuhakikisha kwamba dunia hii inasonga mbele. Nakuru hoye! Nakuru hoye! Mnasema tuendelee na kazi ama mnataka hawa watu watuletee fitina? Tuendelee na kazi? Tuendelee na kazi. Hapa Nakuru mimi nilisimama katika hii uwanja, mimi niliwaeleza tutakuwa na mpango mawili ya muhimu. Niliwaeleza tutakuwa na mpango ya housing, ile housing fund. Leo mimi nasimama hapa Nakuru kuwaeleza, Nakuru County tunajenga manyumba 22,000 Nakuru County. Tunajenga soko 25 mpya hapa Nakuru County. Tunajenga hostels ya vijana wetu wale wa university, wale wa TVET, wale wa KMTC Nakuru County. Tunawajengea hostels ya watoto 8,000 na tumeweka pesa jumla ya shilingi bilioni 40 Nakuru County, ndio tuhakikisha Nakuru County inasonga mbele. Nakuru County tunaelewana? Mimi nataka niwaulize watu wa Nakuru County, hapa tunajenga soko 25 mpya, si namna hiyo? Niwaulize, serikali gani imejenga soko 25 Nakuru County? Serikali gani imejenga affordable housing 20,000 houses? Nani amejenga hostels hapa ya watoto 8,000? Kazi iendelee ama isiendelee? Kazi iendelee ama isiendelee? Mnasema tuendelee na kazi? Niliwaambia vile vile maneno ya afya, hatutaki afya iwe ni starehe ya matajiri, watu wako na kazi na watu wako na uwezo. Afya tunataka iwe ni haki ya kila Mkenya, na ndio tumeweka universal health coverage. Tunataka kila mwananchi, uwe na pesa usiwe na pesa, uwe na kazi usiwe na kazi, uwe na uwezo ama huna uwezo, serikali ya Kenya tunataka igharamie mambo yote ya matibabu, malipo yote ya matibabu ya kila Mkenya. Hatutaki Mkenya auze shamba yake ama auze ng'ombe yake ama auze mali yake ati anaenda kulipa bili ya hospitali. Bili ya hospitali italipwa na gharama hiyo italipwa na serikali ya Kenya kupitia bima ya afya na mambo ya SHA. Mimi nawauliza bwana, si nyinyi, mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Salgaa, si watu wamekuwa wakiuza ng'ombe zao kulipia gharama ya hospitali? Si watu walikuwa wanauza mashamba kulipa gharama ya hospitali? Si tulikuwa tunahangaika na harambee kulipa gharama ya hospitali? Mimi nimesema wewe mwananchi, kazi yako ni kujiandikisha kwa SHA. Wangapi wamejiandikisha hapa kwa SHA? Nione kwa mkono. Ala, kumbe mko chonjo kiasi hiyo. Na nyinyi ambao hamjajiandikisha mnangoja nani? Mnangoja Yesu arudi ama mnangoja nani afanye? Mimi nawaomba wananchi, wewe mwananchi wa kawaida, kila mwananchi wa Kenya, jiandikishe kwa SHA. Utatusaidia kwa sababu ukijiandikisha tutajua dawa kiasi gani inahitajika, tutajua madaktari wangapi wanahitajika, tutajua equipment ya matibabu hospitalini kiasi gani inahitajika, Ndio tuwe na mpango maalum kuhakikisha hakuna Mkenya anahangaika na malipo ya hospitali. Sisi wote tujumuike tuhakikishe ya kwamba serikali ya Kenya inaweza kugharamia mambo ya matibabu ya Wakenya wote. Na kwa hivyo mimi nataka niwaeleze ndugu zangu, watu wa Salgaa, watu wa Nakuru, watu wa hapa Rongai. Mimi nataka niwaeleze nia yetu. Tunawaomba ile ambayo itabadilisha Kenya, sio maneno, sio fitina, sio chuki, sio ukabila. Kenya itabadilishwa na miradi na mipango ya maendeleo. Ni kweli ama si kweli, my friends? Kweli ama si kweli? Na sisi wote kutoka jamii zote, sisi ni ndugu moja wa taifa moja. Na Mungu anajua ni kwa sababu gani sisi wote tuko katika Kenya hii. Jamii zote, dini zote, watu wote. We are one people with a common destiny. Mungu ndiye amepanga ya kwamba sisi wote ni Wakenya. Na mimi nataka niwaulize, msikubali wale wanataka kutugawanya na ukabila, wale wanataka kutuuzia chuki, wale wanataka kutuuzia fitina, wale wanataka kutuuzia propaganda. Sisi tunataka tuwaeleze, wachana na ukabila, chuki na mambo ya propaganda. Kama uko na sera tofauti, kuja ongelesha hao wananchi na ukuje na sera. Wacha fitina, wacha ukabila. Ama mnasemaje, my friends? Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Ndio mimi nawauliza ndugu zangu watu hapa Salgaa, mbali na hii barabara kubwa ambayo tunatengeneza, mliniuliza ya kwamba mnataka barabara ya kutoka hapa kwenda Naiswet hapa chini, kwenda iungane na kule iungane na Turi, isonge iende Olenguruone, isonge iende Embobut, iungane na kule Bomet, iende mpaka ifike Boma Bay ama Migori. Hiyo barabara tumetangaza leo kwa gazeti. Hiyo barabara nitakuja kuanzisha mwaka ujao, kwa sababu ni deni niliwaambia nitawajengea hiyo barabara. Rongai hoye! Rongai hoye! Salgaa hoye! Nakuru hoye! Mnasema tuendelee na kazi ama mnataka wale watu watuletee fitina? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee na kuunganisha stima? Tuendelee na kujenga barabara? Tuendelee na kusomesha watoto? Tuendelee na mambo ya stadium na ile ya hospitali na ile ya masoko? Mnasema tuendelee na kazi? Sasa mimi nataka niwaulize watu wa hapa Rongai, si ndio? Sasa nyinyi, si nyinyi ndio mnachagua viongozi? Si nyinyi ndio mnachagua MCA, mbunge? Si nyinyi ndio mnachagua senator na governor na rais? Si nyinyi ndio mnachagua? Mimi nauliza nyinyi, wakati mnachagua kiongozi, mnampima na kisirani ama mnampima na kazi? Mnampima na sura ama mnampima na kazi? Mnampima na fitina ama mnampima na kazi? Mnampima na ukabila ama unampima na kazi? Si kila mtu anapimwa na kazi. Sasa mimi nataka niwaulize wale majamaa wengine, si mnajua tuko na majamaa hapo, wale watu wa fitina na ukabila na chuki, na unajua watawatembelea, watakuja hapa, na wacha niwaambie, wakifika hapa mambo yao tu ni matatu. Watasema mambo matatu. Watasema one term, Kasongo must go. Only three. Hakuna kitu ingine watasema. Hakuna kitu ingine watasema. Sasa mimi nataka nikuulize wewe mtu ya Nakuru, wewe mtu ya hapa Rongai, wewe mtu mzima, wewe mtu uko na akili, ati mtu akuja akuambie one term Kasongo must go, ati umpigie kura? Mimi nataka nikuulize, si hawa watu wanatubeba ufala? Si wanatubeba ufala? Mtu ambaye mimi nataka niwaulize, si hapa tumeongea mambo ya barabara? Si tutajenga hii barabara? Si contractor ndio huyu ameanza? Si tumepanga hapa maneno ya stima? Si tumepanga maneno ya matibabu? Si masoko inajengwa Nakuru? Si hostels zinajengwa Nakuru? Si maneno ya affordable housing inajengwa Nakuru? Sasa mimi nataka niwaulize, mtu ambaye hana mpango ya barabara, hajui stima, hajui matibabu, hajui affordable housing, hajui barabara, hajui chochote, ati anataka tumpatie azungushe nchi yetu na fitina na ukora na ukabila na chuki. Hiyo itawezekana kweli? Si hao watu wanatubeba ufala ama namna gani? Na mimi nishawaambia tayari wajipange vizuri. Kama maneno yao ni hiyo ya one time Kasongo na nini, tutawanyorosha asubuhi na mapema. Wacha mchezo. Wakenya wamechanuka bwana, ama namna gani? Ama mnasemaje? Si ndio? Sasa niwaulize, mtu hana sera, hana mpango, hana agenda, hana maono, huyo ni mtu ya kufanya mjadala na yeye? Huyo ni mtu ya kushirikiana na yeye? Hajui kupanga barabara, hajui kupanga chochote, fitina, ukabila, chuki, migawanyiko, ati ndio biashara yao. One time Kasongo sijui nini. Sasa mimi nataka niwaeleze watu wa Rongai, tumekubaliana? Mnasema tutatembea pamoja. Wale majamaa mtakuja, mtakubali wakuja wasumbue nyinyi? Wale majamaa agenda hawana, mpango hawana, sera hawana, maono hawana, hata akili. Sasa mimi nawauliza, ala, kumbe mnawajua? Ati kumbe mnawajua wale jamaa wale wa ukabila na chuki na migawanyiko na fitina na propaganda, wale ati mumesema agenda, ati na sera, ati na maono, ati na agenda na akili. Je? Salala, mambo kimeumana. Basi kwa sababu ya masaa, tuko na barabara ingine naenda kuanzisha leo hapa Nakuru, si ndio? Mbali na hii barabara kubwa, niko na hii barabara nimewaeleza hapa ya kutoka hapa Salgaa kwenda this direction, na niko na barabara ingine naenda pale kwa Lord Egerton hapo, nataka kwenda kuanzisha barabara ingine, kwa sababu niliwaambia watu wa Nakuru, hii Nakuru tutaibadilisha na miradi na mipango ya maendeleo. That is how we are going to change Nakuru and that is how we are going to change Kenya. Asanteni sana. Mimi niko na hapa viongozi. Wewe Bwana Chebor, wacha huyu Chebor ambaye ni mbunge wetu hapa, simama pale usalimiane.
Basi asante sana Your Excellency. Kwanza kabisa nataka kushukuru wewe kuwa hapa siku ya leo na hii barabara ya Rironi Mau Summit. Ile shida tuko nayo hapa Salgaa, Your Excellency, ni hii parking yetu ya Salgaa. Tunaomba hii parking itengenezwe mzuri, hii ya Salgaa. Bas, number two, tunaomba ikiwe na package, iwekwe loops kidogo, ingie hapo Salgaa, ingie pande hii, iwe package moja hii ya Rironi Mau Summit. Number two, nataka kusema nimeshukuru leo kwa kutaja barabara ambayo inaitwa Neswet Salgaa Mariashoni. Hii Neswet watu wengi hawajajua Neswet ni pale karibu na kambi ya moto, ikuje Lengenet, ikuje Burgei, ikuje Rongai Town, iende namna hiyo. Kwa hivyo tumeshukuru Your Excellency. Hiyo ndio tabu kubwa. Number two, tunataka kushukuru Your Excellency, au ulisahau tu kidogo, tulibahatika kupewa manyumba ya watoto ya shule Harvest. Tuko na 1200 units pale Harvest na ni kwetu ni Rongai. Number 3, tunataka kushukuru kwa hiyo barabara umesema kutoka Njoro kwenda kutoka Ngata Gate kwenda Njoro. Tunashukuru sana Your Excellency. Number 3, tunataka kushukuru tuko na affordable housing next. Kwa hiyo barabara unazindua, tumepewa nyumba 500 na ya police tumeomba nyumba 60. Na ningetangaza leo Your Excellency, kwa sababu pengine ulisahau kidogo, tuko na soko kubwa hapa Salgaa ambaye kwa hiyo package ya affordable housing imewekwa soko ya Salgaa. Kwa hivyo asante sana Your Excellency. Ya mwisho, wazee ya sehemu hii wameniomba ya kwamba wako na shamba hapa town eka 5, wanataka primary school Your Excellency. Na wameniambia leo rais ya kwanza kufika Salgaa ni wewe.
Nasikia Museveni alisimama peke yake hapa akipita, lakini ya kwanza ni wewe. Kwa hivyo hiyo shule iko hapa ndani ya Katanu jameni. Si niambie rais anisaidie hata na 20 million tuanzishe hiyo shule mara moja. Si Mungu akubariki sana, Your Excellency. Thank you very much.
Mjumbe wenu amesema hapa tutawajengea parking lorry park kubwa sana, ndio isaidie biashara ya hii area, si namna hiyo? Na hiyo barabara ya kutoka Neswet kutoka kule juu, ndio hiyo nimesema. Hiyo barabara itapita hapa iende mpaka Marioshoni, iteremke iende kona ile ingine. Tumeelewana? Na vile vile hiyo maneno mjumbe wenu amesema ya soko hapa, mimi nataka soko kubwa ijengwe hapa, na nitaangalia kama ni ile soko ndogo nitawaongezea pesa tujenge soko ya milioni 200 hapa Salgaa, soko ya kusaidia. Mi naona watu ni wengi hapa Salgaa, ama nyinyi ni wageni? Nyinyi ni watu wa hapa ama mmetoka sehemu ingine? Nyinyi ni watalii? Nyinyi ni watu wa hapa? Hii watu wote hawa na hawa watoto wote hawa ni wenu? Hawa watoto ama wametoka sehemu ingine? Hawa watoto ni wenu? Hey, kweli muko na bidii. Anyway, tuendelee namna hiyo. Sasa hii shule iko hapa. Mmesema tujenge shule hapa. Mnataka nijenge ni primary ama nini? Primary school. Eh? Ati? Comprehensive.